Sudi wa boda.
Yeah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe.
Hivi kwa mfano nimempa mimba mwanafunzi, sawa?
Toa jasho, uko bado
Alafu kesi kaenda polisi. Sawa? Bwana katika kunitafuta tafuta, yaani bado hawajanipeleka polisi kama mtuhumiwa ambaye nimempatia mimba yule mwanafunzi, afu yule mwanafunzi akawa ametoa mimba. Hivi nikikamatwa nitakuwa nimeshtakiwa kwa kosa gani hapo?
Kwanza mzee, achana na stori za wanafunzi. Achana kabisa na stori za wanafunzi.
Au naye anakuwaga muoga mwanangu.
Kweli mimi sinakwambia.
Yaani akiona tu sketi ya shule anapitaga mbali.
Yaani unajua huyu hapa mshikaji, yani ana yale maisha kujifanya kwamba yeye ana maisha fulani hivi.
Ah.
Afu
Hamna wazee, umesikia?
Wewe ni stori za vijana sasa
muuni, udogo muuni huyu.
Sikia, sikia niwaambie wazee.
hivi. Ah.
Achana na hizo stori za mimba mwanangu.
Afu nikwambie kitu.
Mwanangu, pesa hamna mzee, jua ni kali kinoma.
Pesa hamna wapi, mimi hela kula nawe hela bosi ya leo. Na kwanza leo mapema namaliza bosi.
Ila mshikaji sasa hivi vijana
Hizi tu hizi.
Leo mapema sana namaliza bosi wazee.
Hizi mimi na yani hizi mimi nakula tu mchana namaliza zote.
Leo mapema saa 9 nishampelekea bosi hela yake. Hela ipo.
kwamba kibunda sasa hivi umbia kibunda uongo.
Hela ipo mzee.
Yeah.
Haina noma mwanangu.
Mapema sana
Hapo huyu mtoto
Njoo mwanangu.
namaliza bosi leo.
huyu dogo akiwaga na hela anavimba sana huyu.
Ajikuta
Anajikuta.
Wazee sikizeni niwaambie kitu kimoja, hakuna kitu kitakachokufanya uvimbe katika dunia kama pesa.
Sasa hela kidogo. Watu hela wanalalia kama mito.
Hela kidogo.
Wewe una hela kidogo hivi na nani?
Nani ushamuona? Huyo analeta stori za pwagu na pwaguzi, unamuelewa huyo?
Hizi tunakula siku moja zinaisha mzee.
Kuna hela
hata siku moja kaka, mbona upo sasa hivi kama sasa hivi umepoa kijiweni kaka?
wasema sema wanangu mwezi dume.
Sino maana.
Mwezi dume mwanangu, yani ukibeti mkeka unachanika.
Eh.
Ukiwa na demu anakuacha.
Eh.
Afu unajua kitu gani?
Mhm.
Huu mwezi wa uchunguzi kuta ni miezi ndani ya mwezi mmoja.
Miwili.
Huu mwezi ni mrefu au ishi afu ni mgumu, si kwa nini si?
Yaani ni mgumu kwako wewe ambao unapata hela leo unatumia zote zinaisha.
Oh, mimi nishakwambia hivi hela ipo. Yaani ya kumpelekea bosi na kutumia leo. Hii nini kwani?
Hizo hela za mboga hizo, hela za mboga hizo.
Nini? Nini hii? Hela za mboga, hela mboga.
Hela za mboga hizo, hela za mboga.
Mboga 3000, mboga 4000.
Hela za mboga hiyo.
Ah, haina noma.
Hela za mboga mdogo wangu.
Yaani inatosha, inavimbia wiki nzima hii.
Hamna hela za mboga tu. Umesikia? Sema nini? Zidi kujichafuta mzee. Wewe ambapo upendi kazi unaweza ukatoka hapo kaenda kulala kwa sababu ya hela kidogo sana hizi.
Nikukumbusha kitu kimoja tu, niliwahi kuambia hivi, kuna kutafuta pesa na kutesa mwili. Kama utumia akili kutafuta pesa, una
Sikia kwanza. Umesikia? Sikia. Kwanza sikia kitu kimoja. Mimi ngoja kwanza niwaache. Kwa sababu naona wewe stori zako ni stori za umaskini.
wewe nenda bwana, sasa maskini wapi?
Mimi sina nakwambia wewe
Hata tajiri mwenyewe alianza kuwa na ndoto.
una stori za umaskini wewe.
Kwa abiria wangu wewe mwanangu.
Una stori za umaskini. Mimi si ndio nakwambia
Ah, mna abiria hapo.
Dada.
mzee.
Haendi huyo viazi mwana.
Aendi huyo, acha stori za umaskini.
Sasa mwanangu Sudi siku hizi ukipali dogo na naongea sana mwanangu.
Maskini gani wewe? Sio naongea mwanangu, mimi naongea vitu ambavyo vipo.
Na unapiga chuma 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 chuma.
Oya. Oya uko wapi? Unamjua yule boda boda yule anaitwa Sudi hapa kijiweni, si unampata?
Wasema?
Mwanangu sasa sikia. Ana hela leo. Kwa hiyo mimi nataka tufanye mchongo hapa, hiyo hela uondoke nayo. Tutagawana baadaye. Wewe fanya unavyofanya tu, wewe hakikisha kwamba tunaipata hiyo hela. Fresh mwanangu, nakuamini. Basi poa, hamna noma. Haya poa.
Yeah. Ah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, uko bado kavu. Kila abiria stori zake mizigo, trafiki simama, mawazo yanapita, kesho itafika, lakini itakwaje? Maisha ya Sudi kama movie tu, ukimaliza sini nyingine inakuja, inakuja. Ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tu kunyamaza.
Wewe ni nani katika hii mitaa mjomba?
Vipi tena afu?
Eh?
Mbona pita pita haya mazingira?
Mbona zagaa zagaa ya maeneo mjomba?
Amekuja na jamaa wangu bwana, ameenda kukojoa mara moja.
Eh? Unajua haya maeneo tunalipia au sio?
Mbona zunguka zunguka haya mazingira ni ya watu?
Hebu subirieni kwanza.
Ah, acha kuleta
Haya ni makazi ya watu mzee.
Taratibu
hizo babu.
Tulia mdogo wangu, haya ni makazi ya
bwana, taratibu, taratibu.
Oa, mbona
watu.
Sikilizeni, taratibu, taratibu.
mbona ingilia makazi ya watu mjomba?
Haya ni makazi ya watu. Haya ni maeneo ya watu.
Shida nini wakubwa?
Haya ni
Haya maeneo haya
Shida nini?
maeneo ya watu.
tushalipia
Hebu
Hebu tulia.
sisi. Hebu akae chini kwanza.
sikilizeni kwanza.
Oa mjomba, kaa chini kwanza.
Sikilizeni basi kwanza.
Kaa chini babu. Oa, nitakutoboa, nitakutoa macho yote mjomba.
Haya wakubwa, wakubwa, fanya mnachotaka.
Kunyonga mwanangu. Oa mjomba.
Haya, samahani.
Ah, mwenyewe mrembo mrembo tu babu.
Baba, chukueni chochote baba. Mimi mwili sio wangu, mwili wa serikali, roho ya Mungu.
Oa, toa hela huyu.
Chukueni chochote wakubwa, chukueni.
Anza kutuletea msebenze sisi.
Niacheni tu roho yangu.
Unatujua sisi. Waulizeni wanaopita hapa. Haya maeneo sio mnapita hapa, sawa eh? Mjomba vipi babu? Oa, chapa chapa raba, chapa raba.
Ah, sameheana wakubwa, sameheana, sameheana.
Chapa raba mzee. Chapa.
Anapita kwa vichochoro, anajua kila shimo, kila plate number, anakumbuka, anacheka, tunalia.
Bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu. Anamka mapema, usingizi bado mgoni. Mama anasema tulete hata kidogo. Barabara ni baridi, akili inawaka moto. Kila kona.
Wanangu, kiufupi mwenzenu jana nimepata majanga.
Majanga gani tena mwanangu?
Ah, sio mademu wake tu hao.
Jana soma leo mwanangu, afu issue zilizo
Bwana ni mzee wa mbanga huyu.
Hata wewe kama sio mademu ni nini sasa hivi?
sikia sasa niwapange.
Tupange.
Moja jana nimekaa hapa kijiweni mida kama saa 12 sasa. Kuna msela alinipigia sasa. Alinipa location sasa nilikuwa sijaona nini.
Sasa
Yaani kiufupi sikuwa hiyo namba sina kwenye simu, kuja namba mpya kabisa. Sasa akanitumia location, akasema nimfuate. Sawa mwanangu. Mimi natoka hapa nimejikoki nini? Nafika mpaka pale. Ah, mwanangu msela kumbe jambaza. Nilikuwa nini kaba msela kwa kama tatu mwanangu.
wale kupigia alikuwa wa kiume wa kike huyo?
Wa kiume mwanangu. Yaani kanipigia akaniambia njoo mitaa mtekateka.
Maana jamaa ukishasikiaga sauti fulani hivi kidogo unachanganyikiwa wewe.
Hapana, ilikuwa sauti ya kiume, haikuwa ya kike. Ingekuwa ya kike ningesema sawa.
Oh, Mwamba.
Ya kiume mwanangu ananiambia njoo hapa mitaa mtekateka. Navuta chuma mpaka pale. Nafika pale mwanangu, watu watatu wakanizunguka. Mmoja akasacha akachukua hela akapita hivi. Hapa nilipo sijampa bosi hela yake. Yaani acha tu.
Na ule bosi wake alivyo mtata.
Mwanangu, mbona kama noma hiyo?
Hiyo shughuli mpaka mwamba.
Noma wazee.
Ila usudi huyu mwanangu.
Sema nini mwanangu? Bado tunaweza tukapata solution ya hiyo hapo issue. Sisi tunajua mbanga zetu. Kama vipi bosi wako sisi tunamudu. Tutabonga naye, tutamuelekeza kila kitu na maisha ambayo umepitia wewe na kila kitu kitakaa sawa.
Mwanangu nishakalisha vikao vingi sana mpaka dakika za mwisho nimeenda na mdhamini pale mwanangu anataka kuchukua chuma. Yaani mara mwisho tunaongea hivi tumekubaliana kwamba hatakubali Kiswahili chochote kile, atakuwa anahitaji nini? Pesa.
Da.
Sasa pale nini kumuelekeza atajua namletea Viswahili.
Na ndio ulikuwa
Hapo noma, hapo noma.
na sasa na mabosi wetu sasa hivi kukuelewa ni ngumu mzee.
Hapo noma. Na lenyewe Januari mwanangu sio poa.
Kwa sababu
Mwanangu Januari ngumu.
yaani unajua jamaa ile issue yake paka alienda kwa bosi wake, alinipanga. Bosi alikuwa ashachukua kia apite hii.
Ite hivi.
Shukrani sister yake si ndio alimdhamini. Ndio akaenda pale akazungumza naye. Busara za wazee zilitumika.
Yaani bila sisi kutia maneno siku hiyo pikipiki muondoke hapo.
Lazima jamaa tusingekuwa naye kijiweni hapa.
Kwa hiyo tunafanyaje hapo mwanangu? Tumuokoe mwanetu hapo.
Yaani sielewi
Huyu mshikaji tutafute namna tumsaidie. Tutamcheki mwanangu Ndoza pale, tutajua na tunafanya vipi, lakini baada ya muda tujue sisi kama bodaboda hapa tunamsave vipi. Lakini jamaa naye pia punguza. Yaani sio kama unapigwa mwanangu, lakini hata pia matumizi yako ya hela kidogo ni hivi.
Wewe mwanangu usiwaze mwanangu. Si baadaye hivi kuna kiakiba niliweka hivi. Tutakufuatia baadaye hivi magharibi.
Nakubali sana wanangu.
Sasa haina noma mwanangu. Wewe usiwaze,
Tuzikane wazee.
Haina noma
sisi ndo
Yaani
kaka.
wanaume.
nyinyi mkipata mimi nipate. Mimi nikipata nyie
Tupate.
Ndio hivyo
mnapata.
Sahi.
mwanangu, wanaume kusaidizana hivyo.
Kwa pamoja sana.
Hakika.
Chana bwana. Oya.
Nanda. Ah, unaye ndo wale wale tena.
Wazinguaje? Sio katekwa tena mzee.
Utaweza.
Ah, wangu mchana si mteko tena.
Wanaweza kambeba tena huyu.
Ah, sasa itakuwa sio kwa kazi. Mchana tena naweza kutekwa?
Unaweza katekwa.
Yeah. Yeah. Ah. Kila
Sudi wa boda.
koni mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, fuko bado kavu. Kila abiria stori zake mizigo, trafiki simama. Mawazo yanapita, kesho itafika, lakini.